Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo. Asante sana. Moja kati ya taarifa ambayo imeendelea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ambayo waliweza kuitoa klabu ya Azam kuhusiana na kutaka kumsajili mchezaji Clement Mzize ambaye ameonekana kuwa na kiwango bora zaidi katika kikosi cha klabu ya Young Africa siku za hivi karibuni, ukianzia katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini pia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho amekisema Hasheem Ibwe ambaye tunafahamu ni afisa habari wa klabu ya Azam. Amedai kwamba klabu ya Azam imeweza kuweka kiasi cha shilingi milioni 400 mezani kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na klabu ya Young Africa ili kuweza kupata au kuipata saini ya mchezaji Clement Mzize ambaye wameona kwamba ni mchezaji sahihi kwao kwa sasa kwenda kuitumikia klabu yao. Sasa klabu ya Young Africa mpaka sasa iko kimya, haijajibu kitu chochote kuhusiana na ofa ambayo imeipata kutoka kwa Azam, ambapo inatajwa kwamba huenda wawili hawa wakaweza kuingia katika makubaliano maalum ya kuweza kubadilishana wachezaji Clement Mzize dhidi ya Prince Dube ambaye tunafahamu siku ya jana kesi yake iliweza kusikilizwa na Azam waliweza kushinda kesi na kutakiwa Prince Dube kulipa kiasi cha shilingi milioni 540 ili aweze kuwa mchezaji huru kutokana na kile ambacho inatajwa kwamba alikuwa na mkataba hadi mwaka 2026. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho kimetokea lakini ambacho kinaendelea kati ya Simba Sport, kati ya klabu ya Young Africa dhidi ya Azam, ambapo huenda klabu ya Azam ikaendelea kuweka kiasi kikubwa cha pesa ili kuweza kupata wachezaji wengine, ambapo Hasheem Ibwe amedai kwamba kuna wachezaji wanne inawahitaji kutoka katika klabu ya Simba pamoja na klabu ya Young Africa ili kuweza kuboresha kikosi chao katika msimu unaokuja, yaani 24-25. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.